Mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baba mmoja ambaye alikuwa ni baba wa watoto wanne, siku moja alitaka kuwafundisha somo kubwa kabisa watoto wake. Somo hilo likawa ni zingatio kwa kila mmoja kati wetu. Baba huyu, ndugu zangu Waislamu, alimtuma mtoto wake wa kwanza na kumwambia, nenda katika kijiji cha karibu hapa, kuna mti sehemu fulani, nataka uende, alafu nije unipe sifa za huo mti. Basi mtoto wa kwanza akaenda, aliporudi akamwambia babake, nimekuta ni mti mkavu, hauthaminiki wala hakuna mtu anayeujali. Ukapita msimu, baada ya miezi minne akamtuma mtoto wake wa pili akamwambia, nenda sehemu fulani utakuta mti kadha, na ni mti ni ule ule. Akakuta umeanza kutoa majani, akarudi akaanza kuusifu, akasema mashaallah, mti umependeza na umeanza kutoa majani, nimeona mti mzuri wenye kimvuli kizuri. Baada ya miezi minne akamtuma mtoto wake wa tatu, akakuta mti pamoja na yale majani umekuwa na maua mazuri yenye kupendeza, na maana na kimvuli kizuri, na ukiona juu mti mzuri wenye kupendeza machoni. Baada ya miezi minne mingine akamtuma mtoto wake wa nne, akamwambia, nenda katika sehemu fulani ulete sifa za mti. Mti ni ule ule, lakini alipokwenda huko akakuta mti wenye maua mengi na matunda matamu yenye matunda matamu kwa kuyala. Aliporudi akasema, nakuta mti mzuri sana wenye maua mengi, majani mengi, matunda matamu. Lakini pia watoto hao wakamuuliza baba yao, kusudio lako na nini funzo au fundisho ambayo utakutufundisha ewe baba? Akasema, nyie wote nilipowatuma mlienda kuona mti ule ule, na kila mmoja amekuja na sifa tofauti. Huyu anasema umekauka, huyu na majani mazuri, huyu na kimvuli kizuri, huyu na maua mazuri, huyu anasema maua na matunda matamu. Ina maana gani? Ikiwa hii ni wasfu au sifa za mti, vipi sisi tunaanza kuhukumia watu? Kila mmoja akienda sehemu fulani akamkuta katika hali fulani, basi anatangaza kwa jamii yote kwamba huyu mtu ni kadha kadha kadha, mkavu, mgumu. Huenda akawa na huzuni zake, huenda amefiwa, huenda na mashakili yake. Na wakati ukimwona amefuraha, sema mashallah, huyu mtu mpaka mnampiga husda fulani, daima ana furaha huyu jamaa. Kumbe mtu huyu, ndugu zangu Waislamu, anaishi kama yule mti, mara furaha, mara amekauka, mara anatoa kama matunda, mara yupo kati kwa kati, mara amecheka, mara amelia. Tusihukumie watu, ndugu zangu Waislamu, na hii ndio fundisho kubwa kabisa. Tusihukumie watu kwa kuwaona mara moja. Unaweza kumuona katika hali fulani, baada ya muda kumuona katika hali nyingine, na kila mtu mfanyia udhuru 70 kama alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usimhukumie mtu ukawa ni mwenye kumdhulumu. Kuwa kama huyu baba, nakwambia kila wakati ukimwendea mtu utamkuta katika hali tofauti, na hali zote hizi zinapitia mtu wa sawa sawa. Zingatia alifanya kazi. Mti huwa ni fundisho kubwa kwangu na kwako, mkono kwa mkono hadi peponi.